Usiku wa kuamkia Agasti 2 ya mwaka 2020, lilifanyika tukio kubwa ambalo limebaki katika vichwa vya watu ambao haswa ni wafuatiliaji wa familia ya Diamond Platnumz. Hapa namaanisha ilifanyika harusi ya dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la ESMA PLATNUMZ ambaye aliolewa na mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la MSIZWA. By the way, kwenye harusi hiyo kikubwa zaidi ambacho kilitawala ni tambo za pesa, pale ambapo tuliona familia ya Diamond Platnumz, familia ya ESMA PLATNUMZ ambaye ndiye bibi harusi, lakini kwa upande mwingine familia ya MSIZWA ambaye alikuwa bwana harusi katika usiku huo, walikuwa wanatambiana swala zima la pesa, kushindana kutunza pesa, walikuwa wanashindana kutunza fedha za kigeni mbalimbali katika harusi hiyo. So ni harusi ambayo ilibaki kwenye kumbukumbu na itaendelea kubaki kwenye kumbukumbu ya vichwa vya watu ambao waliweza kuhudhuria, lakini pia kwa wale ambao walitazama harusi hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na moja kati ya tukio ambalo lilifurahisha watu wengi sana ni pale ambapo Diamond Platnumz alipoamua kulinunua, yani kurudisha gharama za pesa za gharama za gari ambalo familia ya MSIZWA waliweza kumnunulia bi harusi huyo ESMA PLATNUMZ. By the way, familia ya MSIZWA wao kwa upande wao walimtunza bi harusi gari aina ya BMW X6, gari ambayo kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya milioni 60 utaweza kuipata ikiwa mpya dukani. So Diamond Platnumz baada ya kuona familia hiyo imemtunza ESMA PLATNUMZ ambaye ni dada yake gari aina ya BMW X6, Diamond Platnumz akasema usinitanie wewe, akawaambia kwamba fedha hizo tutawarudishia na mimi nitaongeza dola za Kimarekani 50,000 ambayo ni zaidi ya milioni 100 ili dada yake akachukue gari nyingine ya thamani, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba gari hiyo kwa upande wake yeye ni gari ya zamani, kwa sababu ni gari ambayo alipewa kama zawadi siku ya birthday yake mwaka 2014. So alirudisha dola 30,000 kwa familia ya MSIZWA na akasema kwamba yeye atatoa tena dola 50,000 ili dada yake aweze kupata gari nyingine. Sasa bad news ni kwamba kumbe gari hile bana ilikuwa ni fake tu, ile ilikuwa ni drama, na MSIZWA familia ya MSIZWA hawakununua gari ile na waliikodi. Ubuyu huo wote umetolewa na ESMA PLATNUMZ ambaye kwa sasa ndoa yake na mfanyabiashara huyo inaonekana kuteteleka, na mwisho wa siku watu wanatabiri mengine kwamba kuna uwezekano wa ndoa hiyo kuvunjika. ESMA PLATNUMZ amejibu message za shabiki ambaye alimuuliza kupitia comment box, ambapo ESMA PLATNUMZ aliposti video fulani hivi ya jamaa anacheka, anacheza, na ambapo alisema kwamba huwa tunapania sana harusi zetu, ndio maana mwisho wa siku huwa hazidumu. Na mmoja kati ya watu ambao walipita walicomment alikuwa ni huyu anaitwa Swahili Memes ambaye aliacha comment hii: nawe ulizidi mara zawadi ya gari, vipi hajakupokonya kweli dada ESMA? ESMA akapita akamjibu, usije niambia nirudishe bure, lilikuwa feki kama mengine mwenzangu. Mona, hiyo ilikuwa ni comment ya kwanza ya ESMA PLATNUMZ kuhusiana na gari aina BMW ambayo alitunzwa na familia ya MSIZWA siku ya harusi. Lakini pia mwingine anaitwa Bari na Trending alipita kacha comment kwamba dada ile BMW nikikumbuka dada yangu nahisi figo linahamia kwenye ini dada yangu, akaweka na emoji za kucheka. ESMA PLATNUMZ akamjibu akasema kwamba we baby, hawachelewi kuandamana, rudisha gari, rudisha gari. Kumbe nipo kwenye Vanguard yangu niliyojinunulia ile niliona pale pale ikarudishwa kwa mwenye gari. Aku, umeona, hiyo ilikuwa ni comment ya ESMA PLATNUMZ kuhusiana na swala zima la gari. So kwa majibu haya ya ESMA PLATNUMZ ni wazi kwamba kwa sasa ndoa yake na MSIZWA haiko sawa na inateteleka, na kuna uwezekano mkubwa sana wawili hawa kuachana, kwa sababu juzi tumemwona ESMA akiwa hospitali, lakini MSIZWA akiwa anakula bata nchini Afrika Kusini. So watu wengi walienda kuongea, kucomment tofauti tofauti kwenye page ya MSIZWA, wakamwambia kama vile ni mwanaume ambaye hajali mke wake yupo hospitali amelazwa, lakini yeye anakula bata tu, anasahau kwamba kuna mke ambaye amemwacha. Lakini pia hata ESMA mwenyewe alisema kwamba MSIZWA ni mtu fulani ambaye anapenda sana show off haswa za kwenye mitandao ya kijamii. So ni mwanaume fulani ambaye anapenda sana show off, pengine sio type ya mwanaume ambaye yeye alitamani kuishi naye. So kuna uwezekano mkubwa sana ndoa ya ESMA PLATNUMZ na MSIZWA ikavunjika muda wowote, au pengine imeshavunjika kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So bana, watu wamecheka sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kama unafahamu kwamba ESMA PLATNUMZ ni yupo kwenye familia ya DIAMOND PLATNUMZ ambayo pia ina maadui na watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana lifestyle yao. So kila mtu amekuwa na maoni yake kwamba kumbe kuna mambo mengi sana ambao huwa yanakuwa yanaenda fake hapa katikati. Na kwa sababu of course kwa kauli hii ya ESMA PLATNUMZ ni wazi kwamba lile gari halikuwa kweli kwamba amepewa, kwa sababu since ametunzwa lile gari hatujawahi kuona akiwa ameliendesha. Lakini pia hata ile pesa ambayo DIAMOND PLATNUMZ alisema kwamba ataitoa kwa ajili ya ESMA PLATNUMZ akapate gari, akanunue gari lingine, hata hatujaona tena hilo gari ambalo DIAMOND PLATNUMZ labda alisema kwamba ESMA aweze kununua gari la thamani zaidi ya lile ambalo familia ya MSIZWA waliweza kumtunza. Kama ulikuwa haujaona tukio hilo la DIAMOND PLATNUMZ wakitambiana na familia ya MSIZWA, unaweza ukaicheki video hii hapa, then you can drop your comment hapa chini. Fake issues kama hizi kwa ma celebrities sio jambo geni haswa kwenye sekta nzima ya burudani. Ni kitu cha kawaida sana kuona star na fake kitu fulani, na fake cheni, na fake sio saa, na fake kila kitu. Of course ni maisha ya uigizaji ambayo tumeona wasanii wakiwa wanaishi sehemu mbalimbali ulimwenguni. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky.
Wasizwa hoye. Wasizwa hoye. Bobo, nilikukubali sana sana.
Simu umepanic.
Amba hapana.
Nakufokea.
Bobo nilikukubali sana. Lakini umeniangusha kitu kimoja. Umeniangusha gari hii mimi nilipewa mwaka gani ule? Mwaka misita nyuma. Miaka misita nyuma. 2014. Hii sasa hivi shilingi ngapi? Ngapi? Dola 30. Inauzwa shilingi ngapi? Makame. Shilingi ngapi inauzwa? Shilingi ngapi? Bobo, shilingi ngapi unachukua? Bobo. Bahati mbaya Bobo bei ya juu. Sasa wewe unisaidie hii gari sasa hivi. Fungwe. Fungwe. Doli Fungwe, njoo Doli Fungwe. Njoo Doli Fungwe. Kwa Doli Fungwe, kwa msiomfahamu, Doli Fungwe ndio muhasibu wangu. Doli Fungwe, ndio maana tunamuita Doli Fungwe. Doli Fungwe nisaidie kitu kimoja. Hakikisha nataka kesho nione pia inaonekana na kila mtu. Atakutajia lake, mpe hela lake, muongezee dola 50,000 juu. Mpe hela dola 50,000 nyingine juu.
Limeisha hilo, limeisha, limepita.
Okay. Sawa jamani.
Yaani naweza kwa Kiswahili sasa, kwa Kiswahili. Na kuachia kwa kule kaeka hii. Kalikumbusha zamani sana kwa 2014 wakati Mendes anigea. Bobo, hii price yako mtajie huyu, akupunguzie gharama, utampa, utarudisha kwanza hela yake.
Sawa.
Alafu unamwekea dola 50,000 sawa na milioni 115 juu.
Sawa sawa.
Asisahau na kodi tutalipia.
Na kweli kama ile ilikuwa tutalipia sisi.
Asanteni mashemeji.
Lakini mmeonesha nia, mmeonesha nia dada, naona naenda sehemu salama. Mmeonesha nia, nimependa.
Ya, kweli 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 kweli.
Nimeona dada anaenda sehemu salama.
Sawa sawa.
Unajua tuende mbele na kurudi nyuma, kila mtu anapenda dada yake anapoolewa. Au sehemu kuna nuru, tuende mbele. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Sio mashemeji wanakuja kuja mama si makuaje mama, hatutaki hayo mambo. Oi, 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 oi. Nilikuwa nataka nione dada yangu namuozesha katika mtu sehemu salama.